Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Dokta ameshasema wiki 2. Maana hatakuwepo mpaka tuanze pamoja. Mimi simcheki wewe, nimemcoach 2 years, miaka 2. Maana yake mimi nimemwagiza, najua kama atasaidia Simba. Sio mchezaji wa kuja kufanya majaribio. Maana yake nimemcoach miaka 2. Dakika kidogo nafikiri kila mtu ameona kama ni mchezaji. Tena mimi ni midfield, sasa naleta midfield maana yake najua huyu atatufaa. Ingekuwa ni ule wa kubahatisha ningesema bwana huyu, lakini huyu nimemwagiza mwenyewe. Nikumtazama kama nani afya iko vizuri, hana injury basi tu hicho. Lakini vingine vyote najua kama atatusaidia tena sana. Mimi nafikiri performance yake watu wote walikuwa wanaongea, nilishawaambia hakuna mpira wa wazee. Wazee ni baba yako, ni baba yangu, tumeacha nyumbani. Wako wazee wa kazi, wako wa vijana wanacheza mpira. Hakuna mpira wa mtoto. Mtoto ni wa ile wa academy, wanaenda kufanya academy. Simba hatutaki watu wa wazee eti wanakuja kujaribu. Ni mtu anajua cha anakuja kutafuta au ni mwenye ana perform vizuri, mwenye yuko na miaka midogo. Hiyo ndio inafanya timu. Hauwezi kuweka watu wakubwa wenyewe, haiwezekani. Lazima watu wakubwa wawe na vijana. Ukiandaa kikosi, andaa kikosi chenye wako na vijana wengi, wako na watu wa busara wako hapa ile akili, sorry. Umeshasikia? Hauwezi kuchukua tu wa vijana wao wenyewe. Pako chenye watakosa kama vile akili nzuri ya kusema wakati gani tutafanya kitu cha faida. Ndio maana mpira unatakiwa watu wenye wameshakuwa kidogo na maturity. Umeshasikia? Anajua na mtoto fanya hivi, anamuongoza. Ule anatumia nguvu, mwingine anatumia akili. Mpira ndio timu ndio. Ukizaa timu zote duniani hauwezi kutumia wazee wao wenyewe, mimi vile mnaita wazee, wala hauwezi kutumia vijana wao wenyewe. Haiwezekani, huyo mpira hauwaki. Unataka kutoka timu kabisa, naandaa timu kama vile Simba, Yanga, hizi kubwa kubwa hizi zote zinataka ni majina na miaka. Hiyo. Nimesema mimi nafikiri mechi niwaambia alitoka mapumzikoni. Amefanya mazoezi akacheza mechi. Fanya mazoezi anacheza mechi. Huyo mtu mnataka performance lazima iendelee tena inapanda polepole. Nafikiri jana alionyesha kama ilipanda kabisa, kila mtu amekubali. Mimi sikuwa na wasiwasi juu nijua tu mtu mwenye ashacheza miaka mingi kuna siku itakuja. Na mkiona mchezaji anacheza match 1, 2, 3, 4, hakuna cha kinaongezeka. Mwache aende timu ndogo. Sio timu kubwa huyo. Yeah. Tukimaliza CECAFA nafikiri kama siku 4 5 tukianza pre-season tunaanza pamoja sisi wote. Mimi nafikiria kwa Mseja, nafikiri tuko na golikipa watatu. Naweza nikasema kwa Mseja, kwa wengine sina cha kuongea, labda kiongozi wataongea. Kwa Mseja ni wakati mzuri wa kumpa naye wakati wa kwenda kucheza atacheza. Juu pakiwa pako Aishi, pako Duda, Dida, pakiwa na huyo dogo. Kumweka tena na Mseja utamuja kumuikaza hapo mwaka mzima acheze kama vile mwaka jana akucheza na kosa vizuri, nampa chance ile nafasi nyingine. Nilisema hiyo kama sio yeye tu, wako wachezaji wengine tutaacha. Simba tunataka wachezaji wa akikaa bench, maana yake ni choice ya mwalimu, anasema mimi naanzisha fulani, mwingine fulani nitamchezesha fasi match fulani. Hivyo hatutaki ule kusema ukimweka jamani atatusaidia. Hiyo hatutaki. Wako na mkataba Simba. Wako ule mwenye sio sema eti ana kiwango kidogo, hapana. Yaani wale wenye wako saa nyingine pako ule namba 1 anaanza kaanza namba 2, yeye anakuwa namba 3. Sasa kwa nini unamweka namba 3 tena anaweza kaenda timu akacheza? Na angalia na mkataba. Unamsaidia labda unafanya unamtoka mkopo labda. Jenda anacheza, akishakuwa fiti anarejea kikosini. Si mchezaji wa Simba, angalia na mkataba. Yeah. Chini hatutaki tu ni ule mwenye tutamuikaza asicheze. Kwanza unamuuia mpira, unasikia? Alafu na miaka iko na yeye anakuwa sio vizuri. Sasa nyingine angeenda timu nyingine ange perform tena hata wengine wakamuona. Timu zote zina wachezaji 30. Lakini nafikiria kama timu inaenda kucheza mashindano ya kimataifa, unaacha hata pasi 2 3, panaweza pakawa majeruhi, mtu anaumia sana, hauwezi kutia wote 30. Wote mfano watano wameumia pamoja. Na 30 imeshaenea. Lazima uache kama siku 2 3 hiyo ya kusema mtu ukitaka kuongeza nguvu, unaongea. Yeah, 2 3 nafikiria. Kila timu inafanya hivyo. Yeah.
Na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.